Mzee Wamikito Nunu.
Kama kawaida.
Safari za mazoezi.
Shapoa.
Simba imesajili wachezaji wapya ambao wamejoin katika kikosi. Unalizungumziaje labda wachezaji kurejea kuona mabadiliko, kuna program za mwalimu ambazo zinaendelea na nyinyi na wachezaji wapya
Mimi mchezaji kwanza nawakaribisha. Umeona, nawakaribisha wachezaji waliokuja wapya katika soka. Hicho sio kitu kigeni kwamba kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Kikubwa tu sisi ambao tuliokuwepo kuwapa ushirikiano ili waweze kukitoa kitu ambacho wanacho mpaka timu yetu imeweza kuvutiwa nao.
Mbona kwenye tamasha la Simba Day mnacheza na Vita O Club ya Burundi na kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, unahisi itakuwa ni kipimo tosha kuelekea michuano ya kimataifa?
Naweza kusema kwamba mashindano ya kimataifa yapo, bado ratiba haijatoka, na hili ni tamasha kama burudani tu kuwapa wana Simba. Nadhani maandalizi kabisa ya mashindano ya kimataifa yatakuwepo na tutarajie utakuja kuyaona maandalizi ya mashindano ya kimataifa.
Mashabiki wategemee kitu gani kutoka kwako msimu huu?
Mimi siwezi kuongea, ila kwangu mimi ndo nasema mimi siwezi kuongea leo hii, siwezi kuongea, ila nataka uwanja ndo uweze kuongea.
Yaani kwako wewe unahisi msimu huu Kapombe atakuwa tofauti na msimu wa mwaka jana?
Kwa sababu msimu huu kuna kitu nimekikosa, kwa hiyo nadhani msimu ujao nataka uwanja ndo uongee zaidi.
Ile mechi iliyopita ambayo mlishinda goli 4-1 dhidi ya Yanga, haukuonekana mazoezini, ulikuja kama surprise. Ulikuwa umejiandaa vizuri au ulishtukizwa ukacheze kama mashabiki ambavyo walikuwa wanaongea kwamba ulishtukizwa, au ulijiandaa mapema na ulijua kwa utacheza baada ya mchezaji mwenzako kufanyia faul iliyotokea kwenye mechi zenu dhidi ya Yanga?
Kama ningeweza kushtukizwa nisingeweza kuwa na performance kama niliweza kuifanya.
Kwa hiyo haukuumia kama
Niliweza kuumia, lakini treatment iliyofanyika ya haraka iliweza kunifanya mimi nirudi katika hali ile, lakini pia ilikuwa ni mbinu mojawapo ya kocha ya kuweza kucheza na akili za timu pinzani.
kwa hiyo madaktari walikutibu haraka haraka ili ucheze ile mechi.
Kwa sababu waliniangalia ndani ya masaa 24 matibabu yangu yanaendaje, ikawa iko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, na ndio maana hata mwalimu aliweza kuniambia pumzika na akanipa program ya kufanya ili kuweza kuwa surprise timu pinzani, na kweli waka surprise ikatoka wafunga.
Kwa hiyo pasipokuwepo wewe kuliwa surprise yake.
Kwa sababu ni kitu ambacho hata leo hii mtu mtarajii kwamba atafanya kitu fulani afu unamkuta anafanya kitu fulani, hata wewe lazima uwe surprised.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao wanajitokezeni kuangalia na wanasubiri makubwa.
Na swali moja la mwisho. Kwenye na usajili mpya pia amekuja mtu mpya labda lakini kujipanga vipi sasa kukabiliana na hiyo nafasi kuhakikisha unaendelea kufanya vizuri?
Kameta.
Mimi siwezi kukabiliana na mtu, japokuwa mimi namkaribisha tu. Namkaribisha Simba yeye aje kuonyesha uwezo wake na mimi niendelee kuonyesha uwezo wangu, kwa sababu mimi kwenye ligi sio mgeni. Niko miaka 10 nacheza ligi na kiwango changu kiko pale pale, lakini sijazungumziwa hata mara moja. Kwa hiyo mimi naendelea kufanya kitu ili watu waendelee kuniona.
Una baya.
Sina mashabiki mimi nawaambia nawapenda na wao kama wanavyonipenda.
Mashabiki unawaambia nini sasa?